Nitafanyaje ili niweze kuishi pamoja na watu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kusudi la Mungu kutuumba sisi ni kwamba tumwabudu. Hilo ndilo kusudi ambalo Mungu alituumba kwalo, kwamba sisi tumwabudu yeye kwa roho na kweli. Bwana asifiwe. So wakati ambapo Adamu alitenda dhambi, Mungu akadepart akaenda. So Mungu akatafuta njia, alishinda akitafuta njia ambazo ataweza kuunite na watu wake tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona wakati wa Abrahamu, wakati wa Isaka, wakati wa kina Yakobo, Mungu alikuwa anatafuta njia gani ambayo nitaweza kuungana na watu wangu tena. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anatafuta njia. Ndio maana ukiangalia tukafika New Testament, wakati wa New Testament Yesu akakuja. Bwana asifiwe. Yesu alikuja. Yesu alikuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu angeshuka akiwa roho. Mungu ni spirit, angeshuka akiwa spirit. Lazima angetafuta mwili wa binadamu atumie kufanya watu warudi kwake, wamrejelee. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapo mwanzo alikuwa anatumia manabii. Bwana asifiwe. Watu wakakataa kusikia manabii. So Mungu akasema, wacha mimi mwenyewe nishuke ili nikuje niunganike na watu wangu upya. Bwana asifiwe. So Mungu akashuka kupitia Yesu, akazaliwa. Yesu akazaliwa. Wakati ambapo Yesu alizaliwa, Shetani akakuwa na mpango ya kumwangamiza. Bwana asifiwe. Lakini mpango ya Mungu, Mungu kama amepanga jambo lolote lazima litatimia. Bwana asifiwe. So Yesu